A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo, walillahi alhamdu, hebu twende moja kwa moja katika siku ya Yaumul Ithnain, siku ya Jumatatu ya leo. Hebu twende tukajifunze zawadi ya Mtume namba 5. Hii ni namba 5, tumeanza ya kwanza, ya pili, ya tatu, tumemalizia ya 4 na hapa sasa tuko ya 5. Aidha tumekuja ya 4 na sasa tunaendelea na namba 5. Miongoni mwa zawadi za Mtume leo tena tunakuletea zawadi ya Mtume hii, ambayo zawadi hii inasema dua, ama hii ndiyo dua ya kuvuta utajiri, dua ya kuvuta utajiri, kuondosha umasikini, kulipa madeni na kuvuta riziki. Dua hii inakwenda kuyakamilisha yote hayo ambayo tunayataja, lakini inatakiwa isomwe kwa umakini wa hali ya juu, kwa umakini wake na kwa ustaarabu wake na kwa nidhamu zake na kwa masharti yake. Dua ya kuweza kuvuta utajiri na kuondosha ufakiri. Ulamaa wameitamka dua hii wakasema, liqadai dain, pia kuweza kulipa madeni, lakini wadafu lfaqri, na kuweza kuondosha ufakiri katika dua hii. Sasa basi, nataka twende sambamba vizuri kabisa tuweze kuifahamu dua hii ni dua ya namna gani na inasomwa vipi kwa mustakbali gani. Kwanza kabisa, kwa dua hii jitahidi sana uhakikishe kwanza nia yako inakuwa safi, nia inakuwa vizuri, nia inakuwa barabara. Usiwe mtu mwenye mawazo mabaya mabaya, mwenye kuwadhania watu vibaya, fikra ambazo sio nzuri. Usiwe mtu wa namna hiyo. Ili kuweza kukamilisha dua hii, basi lazima uwe ni mtu mwema ambaye unaamiliana na watu katika muamala uliokuwa mzuri. Jambo lingine ambalo linastahiki, hakikisha kuwa ni mtu wa kutoa sana swadaka. Jitahidi sana kuwa mswadaki mzuri sana, mtu mwenye kutoa swadaka sana sana sana. Jitahidi sana kutoa swadaka. Hii ni moja ya jambo ambalo itakusababisha kuweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakayekuwa na rehma kubwa sana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ukishaambatanisha na hayo, jitahidi sana kuwa ni mtu wa ibada, jifanya sana ibada, swali sana. Walillahi alhamdu, ukiambatanisha haya vizuri kabisa ipasavyo, basi wewe utafanikiwa katika dua hii ambayo tunayokwenda kukufundisha. Moja kwa moja tunakwenda kuanza dua hii, lakini naomba wewe ambaye bado haujasubscribe katika chaneli yetu, usisahau kwenda kusubscribe, usisahau kushare ili na wenzako wapate kujifunza elimu hii ambayo tunayoifundisha katika siku hii ya leo. Moja kwa moja, hebu twende tukaisikilize dua hii. Ni dua gani? Kwanza kabisa utaanza kwa kuchukua udhu. Chukua udhu wako kamili kabisa uliokamilika. Kisha baada ya hapo basi utaswali rakaa mbili alhaja, rakaa mbili za haja. Fanya rakaa mbili, na kisha baada ya kumaliza kuswali rakaa mbili, utakachokifanya baada ya kumaliza kuswali rakaa mbili na baada ya kumaliza kuswali rakaa mbili za sunnati haja, utakachokifanya ukimaliza kuswali zile rakaa mbili, Basi kitakachofuata ni kwamba utafanya istighfari, yani astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Mara ngapi? Utafanya mara 111. Na kisha baada ya hapo utamsalia Mtume salatu ala nabi kwa sigha yoyote ile. Kama ukipenda Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Kama utapenda sigha hiyo pia itumie, haina shida. Swalie Mtume mara 111 kama kawaida. Baada ya hapo sasa cha kufanya kile ambacho utakachokifanya, ukishamaliza zote hizo, sasa ndipo utaanza kusoma dua hii. Hii ni dua ambayo inapatikana katika vitabu vya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa tunasema leo tunakwenda dua ya tano. Tumeanza ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Ya tano. Leo tupo katika kipande cha tano. Dua hii inasomwa kama ifuatavyo. Nimesema nitakuandikia katika comment. Nitakuandikia mwanzo kabisa, nitakuwekea hii dua. Ukishamaliza kufanya ile salatu ala nabi, umekwishamaliza, utaisoma. Lakini itapendeza siku ya kwanza wakati unaanza hii dua, basi uisome nyumbani kwako ikiwa nyakati za usiku, lakini siku zitakazokuwa zinafuatia utaisoma katika swala moja tu. Utachagua aidha swala ya maghrib au swala ya isha au swala ya subhi au swala ya dhuhuri au swala ya alasiri. Ikiwa utapenda kusoma alasiri, basi iwe ni alasiri kila siku. Ikiwa ni adhuhuri, iwe adhuhuri kila siku. Yaani ukianza kwa swala moja, basi iwe ndio swala hiyo hiyo utakayeambatanisha kuisoma dua hii. Dua yenyewe inasema hivi, ambayo hii ndiyo dua inaweza kutusahilishia kukufanyia wepesi wa kukuletea utajiri uliokuwa mkubwa sana. Nasema, Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim. Hiyo ndiyo dua ambayo tunayokwenda nayo. Rabbana wa rabba kulli shay'in faliqul hubbi wan nawa wa munzila at-taurat wal injil wal furqan wa a'udhu bika min sharri kulli shay'in wa a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun binasiyatihi. Allahumma anta al-awwal falaysa qablaka shay'un wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay'un wa anta adh-dhahir falaysa fawqaka shay'un wa anta al-batin falaysa dunaka shay'un. Iqdi 'anna ad-din, iqdi 'anna ad-dayn wa aghnina min al-faqri. Hiyo ndio dua ambayo inayokwenda kusoma. Nairudia tena kwa haraka haraka. Inasema, Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim. Rabbana wa rabba kulli shay'in faliqul hub wan nawa wa munzila at-taurati wal injil wal furqan wa a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun binasiyatihi. Allahumma anta al-awwal falaysa qablaka shay'un wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay'un wa anta adh-dhahir falaysa fawqaka shay'un wa anta al-batin falaysa dunaka shay'un iqdi 'anna ad-dayn wa aghnina min al-faqri. Hiyo ndiyo dua ambayo utakayokwenda kuisoma. Walillahi alhamdu. Dua hii nayo kama kawaida yake ni witri, utaisoma mara 21 witri. Inna Allaha yuhibbu, Mwenyezi Mungu anapenda nini? Witri. Allah anapenda witri. Basi inshallah dua hii utaisoma kwa mfumo wa witri, mambo yatakuwa safi na mambo yatakuwa salama. Utaisoma mara 21 siku ya kwanza usiku, alafu baada ya hapo pengine kila baada ya swala ya adhuhuri utakuwa unamaliza unasoma mara 21. Kesho tena unachagua unasoma mara 21. Kesho kutwa tena unasoma mara 21. Dumu katika kuitumia dua hii, wallahi na kuhakikishia utaona maajabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu atakupa utajiri wa halali tena uliokuwa safi usiokuwa na mashaka ndani yake. Kwa yoyote anayehitaji utajiri, basi tumia dua hii na kuhakikishia utakuja kunishukuru insha Allah biidhnillahi alkarim. Lakini pia uisome kwa ikhlasi dua hii, usisome kwa kubahatisha, soma kwa ikhlasi ukiwa una yakini ya kujua kwamba hapa Mungu atanipa. Fa in lam takun tarahu, anasema Mtume, fa innahu yaraka. Kwa hiyo soma kwa ikhlasi inayostahili, wallahi na kuhakikishia utatajirika, wala usiwe na mashaka juu ya hadithi ya Mtume. Hichi tulichokisoma sio changu wala sio cha maulamaa tu waliokusanya hivi vitu, au hakijatungwa na maulamaa. Hichi kimetoka kwa Mtume mwenyewe, na ndio maana tukasema hii ni zawadi ya Mtume kwa anayetaka utajiri, insha Allah biidhnillahi alkarim. Sasa basi, mwisho kabisa naomba nikutangazie tangazo letu la ile nini vitabu. Tunavyo vitabu kama kawaida yetu, vitabu ambavyo ni vitabu vya majina ya Allah, majina 30. Kwa yoyote anayetaka kitabu kile anaweza kukiomba kupitia WhatsApp ya namba yetu unayoiona hapo, na sisi pia kitabu hichi tutakutumia kwa njia ya WhatsApp, lakini utatoa sadaka ya shilingi 15,000. Na kama ukiwa Kenya tunasema sadaka yako ili itimie 15,000 ya Kitanzania utatutumia shilingi 800. 800 ndio inakuwa 15,000 kwa huku kwetu Tanzania. Na kadhalika tunayo namba ya Safaricom, yani namba za Kenya ambayo ndizo ni 0745 alafu 06 94 94. Hii ni namba ya Safaricom, yani utatutumia, jina linakuja Muhammad Kundian, na aidha utakuja kwenye WhatsApp utasema nataka namba ya Safaricom, tutakutajia, utatutumia katika namba yetu ya Safaricom, nasi tutakuwa tumeipata, tutakutumia ile kitabu chako ambacho umekihitajia inshallah biidhnillahi alkarim. Kwa yoyote ambaye anatamani kupata kitabu hichi, ni kitabu ambacho kina kila aina ya jina na ufafanuzi wake na idadi yake na kisomo chake na siku yake na dua yake. Mfano, leo nasoma dua hii kwa sababu ya tatizo la kusahau. Jina lingine litakuwa linakuambia hii ni kwa sababu ya biashara. Jina lingine litakwambia hii ni kwa sababu ya kumrudisha aliyepotea. Jina lingine tena litakwambia hii ni kwa sababu hii, kwa sababu hii, kwa sababu hii. Kwa majina yako 30 na kila jina lina kazi yake. Insha Allah, kwa yoyote ambaye anataka kujifunza ilmu hii ya majina, basi tuone tukutumie kwa sadaka ndogo kabisa ya shilingi 15,000 uweze kupata elimu kubwa isiyokuwa na mfano wake. Walillahi alhamdu, insha Allah. Pia vile vile kwa yoyote yule ambaye anahitaji nusra ya ndoa, tunatangaza nusra ya ndoa insha Allah.
Ikiwa ni mwanamke unataka mume, tuone wapo wanaume wanataka mke. Ikiwa wewe ni mwanamme unataka mke, tuone kwenye WhatsApp yetu wapo wanawake wanataka mume. Wala usiwe na mashaka katika hilo, na ni bure, hakuna gharama yoyote insha Allah. Na pia mwisho kabisa niseme tu kwamba tunayo tena yale mafusho yamekwisharudi, yale mafusho yamekwisharudi. Yoyote anayetaka mafusho kwa ajili ya kuchoma katika mifumo ya biashara, mali, kuchoma kwa ajili ya kuondosha maradhi yanayokukumba, mafusho haya tunayo. Kuondosha nuksi, mikosi na mabalaa katika biashara zako. Mafusho haya huwa tunaambatanisha na kombe maalum. Kwa anayetaka tutampatia, isipokuwa tutafute katika namba zetu hizo uweze kuongea nasi tuweze kukusaidia hicho ambacho utakachokuwa unakitarajia insha Allah. Mwisho kabisa niseme kwamba ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu ilmaruf kama Uncle K. Kwa yoyote yule ambaye anatamani kututafuta, anatamani kuweza kuwasiliana nasi kwa kushauriana na mambo kadha wa kadha, basi tutafute kwa namba hizi za 0713 52 19 44. Insha Allah, kufikia hapo nisiwe na mengi zaidi. Baada ya kumaliza niseme wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.